Nini?
Binadamu wabaya, wabaya, binadamu wabaya, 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 wamedhulumu nafsi yangu, wametoa uhai wangu.
Kuna nini?
Kwa hiyo umeona ndio umenunua viatu.
Binadamu wabaya, wabaya, wabaya. Oh, sanda yangu, sanda yangu, oh, sanda yangu, sanda yangu, sanda yangu.
Bang.
Oh la, oh la la, eh, oh, oh. Nilipokuona kwa mara ya kwanza, nilipokuona ulinishawishi nikakupenda lala. Kwa mara ya kwanza nilipokuona ulinishawishi nikakupenda.
Sanda yangu. Ya? Kitu gani?
Nimemuona, nimemuona,
Umeona nini?
nimemuona. Alikuwa hapa.
Mimi kama unavyonikuta, malezi yangu nadhani unayajua mdogo wangu eh. Nafua, namfuliaga mke wangu. Unaona anavyopendeza vijola. Mimi ndo namfulia hadi nguo zake zote unazijua wewe. Sometimes akiwa katika mambo yetu yale wanasemaga siku zake zile zikizama tu hizi kazi na mimi nazamia kule na nazipiga piga tu hizi na yeye nikajua. Yaani kile kitu naweza.
Sikia basi. Hiyo chenji naomba irudi. Tukirudi hapa tunahesabu kuanzia moja mpaka mwisho.
Lakini mama si umeagiza iwe.
Lakini chenji inabaki. Fanya hivyo, simu naomba irudi.
Ndio ndo maisha mdogo wangu. Yaani
Haya, sawa.
Nisikie tobo tu.
siruhusiwi kutembea na simu eh. Siruhusiwi.
Nani alikuwa hapo?
Alikuwa hapa mume wangu. Mwingine alisimama hapo, mwingine alikuwa pale.
Nani?
Waina alikaa hapo mume wangu. Mimi nimelala hapo, nimevishwa sanda tu, mimi nimekufa. Mimi nimekufa, nimelala hapo.
Wewe.
Haki ya Mungu mume wangu nakwambia.
Wewe.
Kweli mume wangu.
Sasa Waina uko wapi hapa?
Waina amekaa hapo.
Kuna Waina.
Haki ya Mungu. Waina alikaa hapo na mtu mwingine alisimama hapo. Mwingine alikuwa hapo. Mimi nimelala hapo, haki ya Mungu mume wangu. Nimevishwa sanda, mimi nimekufa, nimelala hapo mume wangu. Haki ya Mungu sikuongopei. Mimi Waina alikaa hapo.
Hebu ngoja.
Waina nimemuona.
Sawa.
Mimi nimelala hapo.
Sawa.
Mume wangu, mimi naogopa. Mimi naogopa kweli mume wangu. Waina amekaa hapo.
Unaona au uko huko?
Hapana, Waina alikaa hapo.
Ndani, uko sawa. Sawa. Wewe mke wangu. Yeye siku zote sawa. Unapokuwa na mawazo inasababisha ugonjwa. Unaelewa sio? Eh? Yaani shughuli kama hujioni chochote. Sasa mimi naenda nje sioni kitu.
Nimemuona Waina.
Kumbuka, hebu ngoja subiri kidogo.
Nimemuona pale.
Sikiza kwa kitu mke wangu. Wewe ulikuwa mwalimu mzuri sana kwangu. Sawa.
Wakati mimi nina majaribu na matatizo yamenitokea, uliniliwaza, ukaniambia nipunguze mawazo, sawa. Unajua upo siri, sio chochote, lakini ile hali wewe ulikaribiana nayo, mimi nikatoa kila kitu nikawa mpaka sasa hivi niko vizuri kwa ajili yako. Sasa nakuomba, sawa, hebu punguza mawazo, sawa, toka mawazo. Hamna uchokiona chochote kweli. Sasa mimi nimeenda pale hamna chochote nilichokiona, sawa. Basi mimi nichukulie kama hamna chochote nilichokiona.
Ah, bwana Kicheko.
Niambie.
Mambo. Vipi ndugu yangu, mbona asubuhi asubuhi bashasha?
We acha tu, kawaida, si unajua?
Lakini ndugu yangu naona umetoka Kazole alafu una furaha furaha kuliko ni mbona sasa hizi?
We acha, yalionikuta huko. Sitaki kuongea sana, si unajua? Ngoja kwanza.
Kwa ndugu yangu. Huku kaka nyumbani huku nako huku kunakosa mambo mengi kweli huku.
Usizani nimejiongeza kidole cha kwanza, cha pili, cha tatu. Hamna. Hela tulikuwa natoa. Umeziona hizi?
Ah, sawa hebu.
Sio zako. Ndio maana nafurahi furahi sana.
Hiyo si hela hizo ndugu yangu, pesa hizo.
Hela hizi.
Wewe Kicheko hizo hela umeiba wewe.
Nani mwizi? Usizungumze mambo hayo. Wewe bwana utanichelewesha. Wewe bwana sizoni. Nakujua. Na wahi nyumbani bwana. Mke wangu anakuja kunipiga mikofi, namjua kabisa mkorofi yule.
Sawa, sawa, mimi naona sawa. Wewe Kicheko una tabia ukikago na gonga kidogo ngwa hujasema.
Kwanza niseme karibu sana kijana. Karibu sana katika kijiji hiki.
Asante mganga, nimefika hapa kwako, nimeelekezwa nije hapa.
Ndiyo kijana. Usijali, karibu sana.
Asante
Mimi ndiyo mtaalamu katika kijiji hiki. Mimi ndo ninayesaidia watu katika kijiji hiki. Kwa hiyo nakukaribisha sana. Unaweza kueleza shida zako.
bwana mganga, kuna biashara yangu ambayo nataka niifanye. Kwa katika biashara hiyo nihitaji unipe kinga ambayo asiweze kunisumbua mtu wote, awe askari, sijui awe nani, yani wasinisumbue kabisa.
Usijali. Hapa umefika kwa bwana mtaalamu katika kijiji hiki cha Kasole.
Nashukuru sana.
Ah, bwana Mafindofindo.
Ah, sheko.
Hivi bwana. Gudi kabisa.
Amani kabisa.
Mambo yanaendaje?
Amani tu.
Haya, kulikoni tena mbona nawe kama unaelekea bondeni, unaelekea kule bondeni kwenda kuogelea au kwenu?
Hiyo. Ah, mimi naelekea nyumbani bwana Kojo.
Nyumbani kwenu.
Ah, naelekea nyumbani kidogo hapo. Nikapumzike.
Ah, mimi naelekea Kazole ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu sitafika magengeni pale.
Magengeni tena mimi lazima nifike, yaani kufika pale lazima nifike.
Sasa hapa na 300 yangu bwana Kojo, utanichukulia Master CM.
Basi sawa, mimi sina baya, mimi ndugu yenu bwana, mimi kutakunagiza mimi naagiza sababu nimetumwa koko na mke wangu wife material, sina mbaya.
Master CM 3.
Baba 300 hii, siseme laki.
300.
100? Sawa. Sigara gani?
Master CM 3.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Kwa bwana mtaalamu. Sawa sawa, nifuate ndani.
Nakukuta nyumbani kwenu. Sasa ole wako mimi nifike pale alafu nisikukute. Mimi naita pale babani, bwana Mafindofindo, unakuja kuchukua sigara zako pale pale. Siwezi kunywa nazo nyumba, sivuti bangi, sivuti sigara.
Sema usisahau bwana Kojo.
Asisahau.
Usisahau bwana.
Sawa bwana. Ah, Mafindofindo.
Bwana Kojo.
Naona ndugu yangu gari lina katika center bolt hiyo. Aka.
Umri na ushaenda bwana Kojo.
Hapa tu. Basi sawa. Na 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 na. Na na na.
Tibu basi.
Hatibu nywele zenyewe nazielewa basi shoga yangu.
Ah, mimi nimeshachoka kwanza. Hebu fanya haraka haraka basi.
Sijui tu cha kukifanya kukichwani maana naona nashika shika tu nywele zenyewe.
Basi nipige pige hata maana zinaniwasha. Taratibu. Vipi kwani? Na hebu shika nikuonyeshe, amshika basi. Umenuna udugu wangu. Shika bwana bwana, usifanye hivyo.
Unanichanganya. Ah, ehe nishashika.
Haya. Basi zifanye kama hivyo unazinyongorota nyongorota.
Sijui mwenye sijamuona.
Mume wako juu yuko wapi?
Majirani. Salama hapo?
Salama.
Salama kwema.
Ehe, dalali njoo. Njoo.
Karibu.
Ah, safi.
Kesi gani tena?
Mumeo kaja hapa kwa madai alokuja nayo, mimi nakudai wewe kiasi cha 20,000. Kwa hiyo alivyokuja hapa ametoa ile 20,000 amenikabidhi. Mimi nimekataa.
Umekataa? Mbona umeniharibia jamani? Si ungenipigia simu kwanza kuniuliza?
Safi. Yaani ungenipigia simu bwana ndugu wangu 1 2 3, mimi ningejua nakustiri vipi dada yangu. Na ule muda anapiga simu hapa unaambia niko saluni kwa Yaya. Alikuwa hapa mumeo.
Kwa wakati ananipigia simu naongea yote alikuwa hapa.
Ndugu yangu alikuwa amekaa hapa.
Makubwa.
Sasa kwa hiyo dalali, kwa hicho kiwanja vipi kwani?
Ndio.
Mbona sikuelewi maana kimya toka nilipokuambia. Unakuwaje?
Ah, kuhusu kiwanja kile kingine achana nacho, ila kuna kingine ambacho nimekutafutia, yaani kipo levo kimetulia.
Fanya basi upesi, si unajua tena na wewe.
Ah, usijali, hizo ndo kazi zangu. Kwenye kazi zangu najua shombovu sina mimi.
Basi sawa, jitahidi bana.
Ah, wewe una wasiwasi na mimi?
Dalali wa kijiji, fanya hivyo bana, jitahidi bana.
Usijali kuhusu hilo.
Dalali hajarogwa. Ai, msuli huo.
Wacha wewe. Kumbe una maneno wewe.
Mimi sitaki.
Ila sio kesi. Mimi najua jinsi ya kumwenda yule mwanaume. Si unajua? Takachokifanya, tamuelekeza Yaya na saluni mbili, hivi niko kwenye saluni nyingine. Sawa. Halafu pia nitapanga kitu cha kuzungumza na nitakuelekeza. Nikisha kukuelekeza, hata akija kukuuliza na wewe uongee hivyo hivyo. Sawa mdogo wangu?
Haya poa, lakini dadangu naye siku nyingine unapata issue kama hiyo unijulishe mapema, unipigie simu.
Acha uoga, acha uoga mdogo wangu. Ili kwangu limeisha. Fanya hata kama nitakavyokuambia. Acha nimwahi huko nyumbani amekuelekea, sawa?
Haya poa.
Haya poa, ngoja nimwahi huko nyumbani.
Haya.
Shoga yangu ninasikia mbambamba yule.
Wewe unamuonaje kwanza? Mwanaume tokeni akawa na nywele kichwani.
Mpe hela yako. Kwa kawe na nini na wewe na majani?
Ah, kama mwenzangu kazidi wewe.
Yote 9 10 shoga yangu upo. Ninasikia mtoto mdogo yule mchawi. Unajua maana uchawi? Wewe ushamuona kavaa suruali yule?
Aitolee wapi kwanza?
Kwa taarifa yako ninavyosikia.
Kwa taarifa yangu, kwa taarifa yake.
Ya nyinyi wote, yani vitu vyake vyote alivyokabidhiwa na babake kaviweka kule. Haruhusiwi kuvaa suruali yule, haruhusiwi, yani pale ni msuti tukimdondoka pale kila kitu unavyomuona.
Basi jambo la heri kushukuru, kujisemea wenyewe.
Oh, geuka kwanza.
Mtoto mdogo kana nigeukeni na tuongee masuala ya umbea. Mambo yenyewe yanavyonoga.
Bana, bana umbeo vipi? Ushaambiwa mchawi.
Ah ah.
Mbona tutafanya tutolewe meno kwenye mashavu?
Ah, kama mwenzangu ucha huyo hamu. Wewe hem tuendelee. Kwa hiyo shogangu inakuja haya masuala ya kiwanja ninakuona unajimaliza mtoto wa kike.
Ah, sio kujimaliza. Mimi nimeambiwa, unanielewa eh? Tafuta dalali atafute kiwanja. Ndio hivyo. Sasa sikiliza shoga yangu, wewe kama una visenti vyako, mpe tumtesti atakula hiyo hela.
Sina hapa wala tigo pesa nsuke.
Ah, basi kama ndio hivyo hela bana.
Bana niende wapi? Hebu bwana tuendelee bwana udugu wangu, acha yule ndo atugombanishe sisi. Ushasikia mtu mwenyewe anavaa msuli.
Na kazi mwenzio.
Na una kazi wewe mwaya babu wewe.
Aha, Mangi.
Poa vipi?
Mambo vipi ndugu yangu?
Kama gani yake?
Good.
Good.
Safi kabisa.
Ndio.
Eh, bwana una mchele wewe?
Ah, mchele si nimeishiwa.
Ah.
Mchele nimeishiwa, ila kuna maharage na kuna mahindi.
Achana na mambo ya maharage bwana.
Ndio.
Sasa ndugu yangu, leo nitabidi tu nimfanyie surprise mke wangu.
Ndio.
Nipe tambi.
Tambi zipo.
Nipe tambi baba. Najua mchele hakuna, kuna tambi.
Tambi. Bei yako naijua.
Ah, shilingi ngapi?
2000.
2000, haina shida.
Wewe, hebu njoo hapa.
Umekasirika hivyo vipi?
Wewe unatoka wapi?
Nimetoka saluni jamani.
Kwa nini wanawake mna nini? Eh? Mnataka mfanyiwe nini ili mujue kama mnapendwa? Hivyo mtu unaanza kuniongopea mimi sasa hivi?
Sasa hapa nimekuongopea nini mume wangu lakini jamani?
Umeniambia upo saluni sijui kwa nani huyo nani, kwa Yaya.
Kwa Yaya.
Mimi nimekuja mpaka pale na nimekupigia simu nikiwa pale. Unaniongopea upo kwa Yaya wakati mimi nipo hapo hapo na we haupo.
Mume wangu, labda tuseme tu tulishindwa kuelewana na mimi labda sikukuelekeza. Ni kweli nilikuwa naenda saluni na nilienda saluni kwa Yaya, ila sasa hivi Yaya na saluni hizo mbili. Siko kwenye saluni ile ambayo ulienda wewe mume wangu.
Na mechi leo, naomba energy.
Ah, unajiboost au si?
Mo extra.
Ya baridi ya moto. Sasa urudisha leo.
Haya moto. Hiyo ya moto hiyo, suluhishe.
Na kingine?
Nipe na chumvi.
Chumvi kuna hii ya 200 na 500. Fanya hivi.
Nipe ya 500, sinywi chumvi ya bei nafuu mimi. Mtu mwanaume atakao unywe chumvi kabisa, nguvu inakuwa strong. Shilingi ngapi inakuwa? Chumvi ya gharama.
Hapa inakuwa shilingi 2500, inakuwa 300 hapo.
3000. Funga baba. Ah, nilikuwa nafikiria sana niende Magenge 20 kule mbali.
Inafunga au sio? Ya mfuko wangu kidogo tunaona.
Haina shida, wewe funga.
Nimejisi kidogo hii kanzu kama mimi. Mimi nikubadilishia hapo sije baadaye kwanza mnalalamikia.
Haina shida ndugu yangu. Ah, ndugu yangu ungepata wateja kama mimi mchana huu anakuja anafunga vitu kama hivi.
Zigo hilo. Ndio.
Ehe, kwa bimana mambo angekuwa mataradadi, hata biashara zako ungekuwa zinaenda sawa. Sasa umesema shilingi ngapi?
Ndio. 3000. Kuja peke yako. Vipi tena?
Ah, hamna. Ni mambo tu ya biashara ya msimu.
Toa hela chapo hapo.
Si 3000?
Ya 3000.
3000 tu.
Kwa hiyo umeona mwenyewe hapo ndo kichaka cha kujifichia hicho. Unaniongopea kwa kiasi hicho, si ndio hivyo? Kwa hizo ndo nywele za 20,000 hizo.
Hapana, alikuwa hajaanza kunisuka. Uliponipigia simu wewe, niliona bora niache tu nikuwa mume wangu sio kakasirika. Nisamee basi mume wangu. Siku nyingine sitarudia. Yaani ikitokea hitilafu yoyote lazima nitakwambia kila kitu. Si unajua nakupenda. Usikasirike na wewe bwana.
Sawa, mimi nimekusamehe. Njaa inaniuma.
Sijali, nimeshafika, nataka kukupikia utakula sasa hivi mume wangu, sawa? Ati baba kanuna, usinunune bwana. Sawa? Usikasirike. Si unajua wewe mzuri, handsome wangu.
Sawa, sio uzuri. Yaani nyinyi tatizo wanawake mkishajua udhaifu wetu mkitushika tu basi.
Wewe tena.
Ah.
Sasa unisaidie ndugu yangu kitu kimoja, ana maana. Unajua mambo haya sisi sasa hivi sasa tunaanza yani mambo yanakuwa kama mengi mengi hivi, tuna ugonjwa kusahau sahau kwa mbali.
Toa hela bwana hiyo. Acha maneno. Vipi shamba sikuelewi.
Hamna.
Au unalipa kwa namba ndugu yangu?
Hamna.
Ipo lipa kwa namba ipo ndugu yangu.
Ah, hamna. Yaani umesikia? Sasa cha kufanya bwana Mangi kitu kimoja, naomba unisaidie ndugu yangu. Mimi niache niende na hivi vitu nyumbani. Mimi pesa yako inakuletea. Yaani pesa yako nikifika tu nyumbani nachukua lako nakuletea shilingi hapo 3000.
Ah, wewe unaleta utani sasa kwenye biashara, au sio?
Mimi nakuletea walai, mimi nakuletea.
Wewe unaleta utani kwenye biashara, au sio?
Ah, mimi si vitu si vya hapa shekhe.
Ngoja nitoke nje kwanza.
Mimi nakuletea ndugu yangu, mbona mambo yanakuwa mengi bwana ndugu yangu na wewe.
Wewe unaleta utani. Oh, mbona unaleta utani kwenye biashara? Ngoja tunacheza hapa eti.
Sasa ndugu yangu, sio kucheza ndugu yangu, mambo haya mambo ya biashara.
Wewe tunacheza hapa. Utani au sio? Fanya hapa.
Sasa nakwambiaje Mangi? Sikiliza nikwambia usinifanya chizi. Wewe tulia, mimi nakuja kufunga biashara na mke wangu. Haiwezekani unipige mimi peke yangu, tupo wawili.
Hapo umesikia? Umesikia? Kamwite mke wako hapa nimuone hapa naye. Kamwite mke wako nimuone. Pumbavu wewe.
Mimi sinakuja nakuja hapo sisi shaishiwa, sisi shaisiwa, sisi shaiswa kefu. Na mama nimepiga pepe kazole.
Wewe unajikuta mjanja? Wewe unajikuta mjanja? Nenda hapa urudi. Mimi niko hapa nakusubiri. Pumbavu wewe.
Ndio nakwambia sasa mimi si mpumbavu, subiri. Sasa nipige mimi mpumbavu mwenyewe tu.
Wewe biashara watu hapa sasa hivi mchana mchana jua kali hapa kuna pumbavu pumbavu hapa.
Ndio hivyo bwana, mimi nashukuru sana kwa shuka la Masai lile.
10,000.
Alafu chengine sasa, da, nimeenjoy sana ile michezo ya kuzagamuana ile. Sasa pale ulinikosha pale. Ulibirukaje? Si ulikaa hivi sijui. Mguu mmoja na sikalika hivi. We mtoto we, utaniua mimi maskini ya Mungu. Mwana wewe. Nimebusu mti tena hapa bahati mbaya. Kwa unayo ndugu kae kae.